Wakali wa Mzinga mmekuwa mnajitoa mara kwa mara, kila sehemu mnaonekana mnashangilia na kile kigoma chenu, japokuwa Ruangwa sijaona na kile kigoma. Kwanza shida nini kukosekana kwa kile kigoma Ruangwa?
Nadhani Ruangwa kidogo labda tuzungumze ukweli, kwa sababu Kigoma kinakuwa kina gharama kubwa sana, kwa sababu kile Kigoma kina watu 10. Sasa ukisema wachukue watu 10 kwenye costa ambayo inachukua watu 28, kidogo imetukost. Tulichokifanya tukachukua taratibu mwingine, tukatafuta redio ambayo ina power, kwa sababu sisi watu wa Wakali wa Mzinga ni watu wa power. Tukatafuta redio, tukachukua flash yetu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Ruangwa Majaliwa, hakuna sehemu ilikuwa na vibe kama ambalo amekaa Wakali wa Mzinga. Mchamaki wote wa Yanga au mwanachama wote wa Yanga ambaye amekwenda Ruangwa, kama nafsi yake anajua kweli kuzungumza ukweli, atakwambia wale jamaa Wakali wa Mzinga waliliamsha, tuliamsha kweli.
So mnaonekana Wakali wa Mzinga kila sehemu. Sasa nyinyi ilipo Yanga na nyinyi mupo. Kwanza hamasa mnaitoa wapi na nguvu ya financial ya kipesa mnaipata kutoka kwa nani?
Mimi nadhani kwanza watu wa kwanza kuwasifia ni viongozi wetu ambao tumewachagua kuwaleta kwenye tawi letu ili watuongoze. Pili, kama mimi mwenyewe afisa habari na wanachama wengine ambao wamekuja kujitoa kwenye tawi la Wakali wa Mzinga 100%. Kwa nini nakwambia 100%? Sisi tumeamua kuwa na tawi, sio tawi la kadi tu mfukoni, na kadi ya wanachama, ili tawi limekaa na nembo isome. Sisi tumeamua moja kwa moja kuisupport timu. Pale tunapoweza kusema hili tunaliweza kulifanya, tunalifanya kwa 100%. Nadhani nilikwambia sisi tawi letu na mwenyekiti wetu hapa hayupo Dar es Salaam, lakini tukampa wazo mwenyekiti, nataka tuondoke Ruangwa, tunafanyaje? Akasema tengezeni mipango, mtapofikia mtaniambia. Kweli bado siku moja bado mchezo, akatutumia fedha tukakwenda kufanya mambo mengine yamekwenda. Kwanza viongozi wetu ambao tumewachagua, wapo baadhi kidogo, sio wengi sana, ambao wanataka kutuangusha, lakini nina imani tutakaa nao chini, tutawaelekeza, jamani, tawi la Wakali wa Mzinga malengo yake ni haya. Sio tawi nembo limekaa hapa linasoma nembo tu Wakali wa Mzinga kuongoza tarehe gharama, hapana. Hamwezi kuwa na tawi bora bila nyinyi wenyewe kujitoa kuhakikisha timu yenu mnaisupport. Mnaisupport vipi? Kweli maisha ni magumu, lakini unatakiwa wewe kama mwana Yanga upambane. Na hasa wakati huu ambao timu yetu ilikuwa na changamoto ya kuto kupata matokeo. Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tushapata matokeo Ruangwa. Sasa wale wote ambao watakata tamaa naomba warudi kama zamani, lakini sisi kama Wakali wa Mzinga tupo 100% kuhakikisha kila ilipo Yanga sisi tupo.
So mbona hamuonekani kwenye support nyingine sasa ya hamasa ya wale ambao muda mwingine wanatembea labda maybe na Ally Kamwe kwenye hamasa zile za Yanga?
Mimi nadhani hapa labda nikwambia kitu kimoja Bwana Mula. Sisi tulikwenda Ikwiriri, tulikwenda kufungua hamasa siku ya wananchi, lakini siku ya wananchi ile sisi hatukuja kurupuka tu. Tulipewa taarifa na kiongozi mmoja wa klabu, jamani wakali, inatakiwa tuondoke, twendeni wapi? Twendeni Ikwiriri tukazindue siku ya wananchi. Tukamwambia sawa, haina shida, sisi kama Wakali wa Mzinga tunaweza. Sasa hizi siku za hizi za mechi za kimataifa unakuta hujui ratiba yote. Unaona tu kwenye Instagram Yanga leo wako sehemu fulani. Sisi tunaona tuna haja, basi tutakaa kuisubiria Yanga tunavyocheza. Kwa sababu kama unakuta unakaa tunaambiwa Yanga wenzenu mara wako from sehemu fulani. Unawasha data unakuta kweli wale watu wapo. Lakini watu wale kila siku ndo wale wale. Wakati kuna wengine anatakiwa nasi tuongeze nini? Nguvu kwenye uhamasishaji. Lakini kwa sababu hatuonekani, sisi tuonekana kwenye mechi, lazima sio lazima tuonekane kwenye hamasa.
Nafikiri changamoto iko wapi?
Changamoto sijui kwenye upande.
Kukosekana kwa taarifa.
Mimi nadhani changamoto siwezi kujua. Labda hawatujui, labda tawi hawalijui, au wanaona labda tawi ni la kawaida. Mimi nikwambie tu Bwana Mula, katika matawi Temeke, Wakali wa Mzinga sio wa kawaida. Ukiwaambia jambo la kuisupport Yanga kama wana nafasi, wanaweza kufanyaje kusupport. Lakini kama taarifa hakuna, hivi nikuulize, unaambia watu wako sehemu fulani, unajipangaje?
Hawezi kualikwa, ina maana huwezi kwenda.
Unaweza kaenda mtu mmoja, wewe huwezi kuona mkali wa Mzinga mmoja. Sisi slogan hatuna. Yaani mimi kutengeneza maarufu peke yangu kama Chamunda, huo sisi slogan hatuna. Sisi tunatengeneza slogan ya tawi. Wanapoenda Wakali wa Mzinga wapungue chini ya 15 20. Matukio yote ambayo yamefanyika Temeke ya matawi, uzinduzi, sherehe, unakuta Wakali wa Mzinga wanakuwa nusu ya hiyo shughuli.
Sasa tunawaambiaje viongozi na afisa habari wenu, mnamwambiaje kuhusiana na tawi la Wakali wa Mzinga kuhusu kutokea kwenye hamasa mbalimbali?
Mimi ninachokumwambia Ali asipate shida. Sisi wakali tuko tayari kumuunga mkono 100%. Anapotuhitaji, ratiba zikituruhusu, kama tuko sawa, tunakwenda kumuunga mkono kwa niaba yake yeye na kwa niaba ya klabu. Lakini kama akisema sisi hatuoni, basi kwa sababu mimi ratiba, kwa mfano siku ambayo wamekwenda kufagia uwanja kule KMC Complex, nani alikuwa anajua? Sisi tumeona tu asubuhi kwenye mtandao watu wanafagia uwanja. Kumbe ile Yanga tulikuwa tuna jambo. Sawa, kwa sababu jambo letu na kwenda kufanya ile Yanga wenzetu, tukaona basi ngoja liende. Lakini sisi bado tuko tayari kuhakikisha kwenye hamasa zote kama wakali Kuzifanyia kweli kweli, akitupa taarifa kwa wakati tutafanya.
Next mechi inayofuata Yanga anasafiri kwenda Algeria, mtani anasafiri kwenda Algeria. Mnaonaje kama mtapanda ndege moja?
Mimi nadhani viongozi ndio wataamua kama wanaona inafaa.
Kama shabiki nimekuuliza.
Mimi binafsi yangu nadhani kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, kama ndege kweli ipo moja na kaitoa mama, haina shida. Osa nakaa kwa sisi nakaa kwetu bwana, na kila mwezi na mchezo wake, hakuna shida hapo, hakuna tatizo lolote. Hawa wanakaa wanatiana, akifika kule kama anafanya kazi ambayo imempeleka kule, hilo hamna tatizo lolote. Lazima tuame huko. Kama kweli ndege ipo, mama katoa, kaeni kushoto, kaeni kulia, twendeni kwenye mechi tukatafuta alama tatu ili taifa letu lisonge mbele.
Nafikiri kutakuwa na ubavu wa kukaa kushoto na wa kulia.
Mimi nadhani katika watu ambao hawana chuki ni wachezaji. Ila siku na baadhi ya mashabiki tutakuwa na chuki baina ya mtu mmoja. Lakini wachezaji hawana chuki. Mchezaji chuki zake dakika 90. Wanapigana viatu pale, ukishampia wanasalimiana, sasa huyu aligombana naye pale. Kwa hiyo mimi nadhani kwa wachezaji hilo halina shida. Kukaa sehemu moja halina shida kabisa. Hamna shida. Na kama kweli hiyo ndege mama katoa, wache wapande wakapambania nchi yetu.
Shukrani sana.
Asante.